Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Tayari uko? Longa. Utayari? Fumau Mshairi, hatimaye ushindi mwingine katika uwanja mwingine wa ugenini, mnawagaragaza Tabora United katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma.
Ni kawaida yetu wananchi ushindi. Na mimi huwa siwezi kuongea sana mpaka nitoe nakshi nakshi zangu lafudhi zile za pwani.
Naelewa mimi.
Tunasemaje? Tunasemaje wananchi? Tumecheza mpira nkukera, ukinuna uwe na sababu. Tumemkanda Tabora, leo alipata tabu. Yani tabu lelela wanteleza Ayubu. Tumepata pointi 3, tutazilia Krismasi.
Umesemaje? Mbona kwenye ubeti kuna mtu umemhusisha kama hahusiki hivi?
Kama nimesemaje?
Hahusiki, yani hakuwepo uwanjani hapa.
Nimesemaje? Tumecheza mpira nkukera, ukinuna uwe na sababu. Tumemkanda Tabora, leo alipata tabu. Yani tabu lelera wanteleza Ayubu. Tumepata pointi 3, wananchi kifua mbele. Ni Aziz Ki Stefani anashindana kutoa pasi. Maestro Magician, ukipenda mwite Messi. Leo kati ya kambani wananchi hatuna wasi. Sijasikia kelele, wananchi piga kelele. Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi. Pasi zimenona nona vikolombwezo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha. Nini? Pira la Yanga ni tiba linaondosha stresi. Usipokula unashiba, alafu mambo fresh. Sisi hawajeuli kweli kweli.
Yaani hapo tayari mmeshiba.
Tumeshiba wananchi.
Mna enjoy
sana sana.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kushinda kwenye uwanja wa ugenini, tena mkizingatia saa 10 kula saa 12 hivi mambo yalikuwa tofauti pale Chamazi?
Haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Kwanza uwanja huu infrastructure, miundombinu ya uwanja haikuwa beta sana, lakini hatimaye mwenye ubora na quality ambayo anaweza kuamua Stephane Aziz Ki anatupa pointi 3, wananchi kifua mbele, tunatoka tumetabasamu. Kwa hiyo tunahitaji quality kama hii. Hatuhitaji quality ya Wanteleza. Sijui unanielewa hapo?
Hivi Wanteleza mmelitoa wapi?
Wanteleza?
Yani kwa nini mnamuita mwenzenu Wanteleza?
Yani huyo Wanteleza akipigwa mpira anafanya hivi afu anateleza, watu wanashinda. Anaitwa Ayubu. Wanangu we? Wananchi? Nitakirudia kikipande alafu nikifika pale kwenye Wanteleza wote mtapiga shangi Wanteleza, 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 au sio? Anarudia. Tumecheza mpira nkukera, ukinuna uwe na sababu. Tumemkanda Tabora, leo alipata tabu. Yani tabu lelera Wanteleza Ayubu. Wanteleza! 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 Ayubu la kredi.
Huyu amedaka penalti kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Leo ameshinda kudaka shuti la mtoto mdogo yule aliyotoka Azam, anaitwa nani yule? Tepsi Evans. Anapiga kumbe Shentembo katulia. Kumbe wewe unijui kama mimi. Tumemkuza wenyewe yule mtoto.
Kama vile mna kijana wetu.
Yaani mimi naenda kumtumia message waziri. Congratulations.
Umeona ile picha pale juu?
Chama.
Hebu igeuze, wewe igeuze.
Igeuze, Igeuze.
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 Hatumtaki.
Chama cha Mapinduzi. Yaani huyu kwenye timu ya Simba ana thamani kuliko mabosi.
Tumefikia huko.
Na huu ujumbe ufike. Clatous Chota Chama ana thamani kwenye klabu ya Simba kuliko mabosi. Haiwezekani mchezaji mmoja anawasumbua timu nzima. Why?
Sasa kama angemsumbua ndio si ndio wange nani leo?
Wangena nini?
Unaona amemsimamisha?
Nani?
Sio amemsimamisha, ndio maana asumbue.
Wamemsimamisha basi kuficha tu ile. Kwa sababu viongozi wao wanaogopa mashabiki.
Yaani kwa anasumbua pale mpaka tajiri mtoa hela.
Wewe ni mwa kuna siku alitweet akasema kwa nini huyu? Kwa nini huyu Clatous Chota cha wamuache Chama atafute riziki sehemu nyingine.
Ambako ni kwenu.
Uwezo mtu anadai hela yake amlipeni. Hizo za ndani nakupa mimi.
Anadai hela.
Adai hela Chama.
Ndio maana
Sio utovu wa nidhamu. Unajua ukidai chako unaonekana msumbufu. Chama anadai hela yake, muache kumlipa 300,000 3.
hivi
Eh.
sasa unajua watu wanasema ule ndo mchezaji anayelipwa sana hela nyingi.
Alafu mimi subiri nimekumbuka ametajwa Benchika. Kwa nini hawajatumia mfumo wa beki saba ule leo?
Walikuja baadaye wakabadilisha kina hisi muda ulikuwa umeisha.
Na muda umeisha. Benchika ataambiwaje? Hii ndo ligi kuu ya NBC Premier League. Usije sije tu. Mwenzake alikuja akacheza na Wydad kule akaenda hadi penalti. Wow, ndo Robertinho.
Kinyo mwamba.
Unajua wanaenda kwenye press. Mimi sijawahi kufungwa na Yanga. Gamondi kamsikiliza akasema
Bidi mjeji. Kwani imekuwaje?
Wewe kwaje?
Kwani imekuwaje?
Wewe kwaje?
Kwani imekuwaje?
Wewe ndo anteleza nini? Wewe ndo anteleza. Wewe ndo anteleza.
Hapo nimesikia vibaya.
Nasemaje? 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 Tumecheza mpira nkukera ukinuna kuwa na sababu.
Allahu
Tumemkanda Tabora leo tumempa tabu.
Akbar.
Yani tabu lelera wanteleza Ayubu. Wanteleza Ayubu.
Alafu eti walikuwa wanamwambia Mchome, walikuwa wanamwambiaje Mchome wale? Eti Mchome yani wale wamuombe radhi Ayubu. Yaani Ayubu kaombwa radhi yule.
La crack, la crack.
Yule ni wa kuombwa radhi kweli yule?
Hapana, hapana.
Yule ni wa kuombwa radhi yule.
Hapana.
Na nasikia nani mwingine alikuwa anaombwa radhi nani Onana?
We.
Hivi Onana ni wa kuombwa radhi?
Hapana.
Alafu yule semaji yule kweli semaji au yule dalali yule?
Yule dalali.
Chawa yule.
Yesu ndo kasema Benchika badilisha. Leo nimeona kwenye post yake kama tunahitaji yule dalali wa magari.
Yule dalali wa magari au dalali na wachezaji? Na wachezaji pia.
Na wachezaji.
Maana na Ayubu hakuombwa msamaha kweli Ayubu?
Ilia.
Mchome wewe, Mchome una kitu.
Kwa uchungu sana.
Mchome una kitu Mchome.
Mchome tunakuona mbali.
Mchome una kitu Mchome.
Tanzania inakuhitaji Mchome.
Mchome unaokoa sio?
Bana sasa mnafungaje mwaka? Huu ulikuwa mchezo wa mwisho wa kuhitimisha mwaka 2023 baada ya ratiba nyingine kuweza kukanseliwa kupisha michuano ya Mapinduzi, lakini na mambo mengine AFCON.
Tupe Merry Christmas. Tupe Merry Christmas wananchi kwa songi. Tupe Merry Christmas wananchi na songi.
Kwa songi. Leo namtaka mtu mwingine aje kupiga songi la Merry Christmas. Yuko wapi huyo?
Tupe songi la Merry Christmas.
Njoo upige songi la Merry Christmas.
Njoo tugee songi la Merry Christmas.
Njoo hapa.
Wananchi wanataka kuwashukuru.
Lolo, leo subiri mputa. Leo nataka nimwachie Godi jukumu atoe freestyle. Si lazima apange vina. Haya twende. Mshairi
Wananchi, wananchi. Tumemaliza mwaka vizuri, wananchi tuna enjoy. Masipira uzuri Kigori. Wanaoenda Moshi kuhesabiwa wakahesabiwe vizuri.
Chukua. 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 Kaka chukua, kaka chukua.
Sisi tutaenda Zanzibar kufungua mwaka vizuri.
Chukua. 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 Chukua dola. Chukua dola. Chukua. Chukua. Chukua dola. Chukua. Chukua
Tulia wewe.
nitakupiga mkofi huo.
Tulia wewe. Wataiba dola. Sio nyingi.
Dogo anakupiga mkofi, bonge mkofi.
Nani? Bodyguard shika. Tunza hii. Tunza hizi bodyguard. Tunza bodyguard wasikukabe.
Tunza bodyguard. Bado yangu.
Tunza.
Bado yangu bwana.
Ulinzi nao. Bado mwenyekiti bado.
Haya yote ni hili goli moja tu.
Baba, tunafunga mwaka.
Tulia, tulia, ya kwangu, tulia, ya kwangu, tulia, ya kwangu.
Nini wapi?
Tulia.
Mashallah. Mwenyekiti ana baya.
Naitwa Fumau Mshairi. Huyu ndo mwenyekiti.
Ana baya.
Mzee wa maokoto. Nyie tokeni tokeni kwa mna hela. Si bora aje mfuate huyo ndo amlipe mshahara chama.
Haya sasa huyu si ndio anatakiwa apewe kitengo pale amlipe mshahara chama.
Kabisa.
Yeye huyo.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.